Kwa majina naitwa Otieno Victor, mimi ni mzaliwa pa Matayos na upcoming politician. Yes.
Unataka kutuibia?
Hapana, ni vile tu naona vitu fulani jinsi zinaenda na hii siasa yetu kwa haswa hapa Matayos na Busia County inafanya pia sisi vijana tunataka tujitume sana ili tuweze kuokoa taifa letu ama hii sub county yetu ama county yetu. Yes.
In the coming elections, vijana wengi sasa hivi wamejitokeza sana kunyakua ama kutafuta uongozi. Do you think kwamba majority of them watafaulu kwenye hivi viti ambavyo wanatafuta?
So upande wa vijana nao bado kuna samaki wale wakubwa yenye wako hapo juu, yani vigogo fulani, lakini kitu yenye vijana tuko nao saa hii, nataka tukuambia vijana ukweli, ni wasiwasi. Lakini tunapokuja tushikane kama vijana, alafu najua tutakuwa tutapata viti fulani, lakini shida ambayo tuko nayo sisi kama vijana, tunakuwa na ile tamaa, wasiwasi ya huyu anavuta huku vijana fulani, huyu anavuta huku vijana fulani. Hatuna sauti sisi, sauti moja kama ya vijana, na hiyo ndio kitu inatusumbua sana hapa Matayos, na ndio itafanya huenda sana, mimi vile naona, huenda sana tunaweza kapoteza tena, tuone tunalia kama vijana kwa muda fulani. Yes.
So ndio hii tamaa itoke, what do you think should be done?
So according to me, ndio hii tamaa itoke, vijana lazima kwanza tukuje tutafutane, alafu tuangalie kitu gani ambayo tutapata tukiwekeza. Yaani nataka tuwekeze kwa kitu fulani, kama hii mambo ya siasa hii, ni lazima tuwekeze na hawezi wekeza usema tutafanya kitu leo na inafanyika leo. Ni lazima tukuje tupande kitu yetu leo sasa kama vijana, alafu kesho tuweze kuivuna. Lakini penye kuna shida tu, vijana hatutaki kufanya hivyo. Vijana wako wanavutwa, wanaonyesha kitu kidogo na wanapotea, wanaonyesha kitu kidogo na wanapotea. Hiyo ndio shida mimi naona upanda hapo itafanya tusipate hiyo kitu ambacho tunatafuta. Yes.
Labda ukiangalia siasa yetu ya hapa Matayos, upande wa MCA, kuna yule ambaye yuko sasa hivi na kuna wale ambao wanakuja. What's your thoughts on our current Matayos South Ward MCA?
So on my side, mimi kama MCA wetu mwenye tuko naye saa hii ambaye ni Mr. Okinda, hiyo nayo sidhani kama kuna matumaini ya kusema ya kwamba tena sisi vijana tutazidi kuwekeza pale. Sisi kama vijana tumejipanga ili tuweze kutafuta mtu yule ambaye atashikilia maslahi ya vijana na atatupeleka mahali, lakini huyu ambaye kwa sasa kwa ground naye hayuko kwa ground. Yes.
Kwa wale aspirants ambao tuko nao wa MCA, nani ambaye labda wewe unaona kwamba tukimweka pale anaweza akafanya kitu?
So mimi naona tu ni huyu Kuduoli Fred ndio naona kama tunaweza kampatia, sio ya kwamba tunamjaribu, lakini kulingana na kazi ambayo jamaa amefanya, hata pasipokuwa ati ako kwa ofisi, lakini huyu jamaa ametusaidia sana. Mheshimiwa Kuduoli, hata tayari nishaanza kuita mheshimiwa, lakini Mheshimiwa Kuduoli ametusaidia kwa vitu fulani. Unajua ndio kitu kama unajua wanasema ule heri ule mtu ambaye anakupatia kidogo kuliko ule mtu anasema ati nitakuja nikupatie kitu kubwa na hujaona ile kidogo yake. Lakini huyu Kuduoli amepatia watu, kuna watu wanahesabu ya kwamba ametengeneza hii, amefanya hii, na najua anapopata ofisi, najua kuna uwezo ya kufanya, na najua sisi vijana tutamfuatilia mpaka dakika ya mwisho tuone amefanya. Yes.